Yes, tupo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na tumefika katika hili jengo jipya la KCI, JKCI. JKCI ni jengo mbadala na lile jengo ambalo la wagonjwa wa moyo. Hili ni jengo jipya lakini ni private. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi, na ukaguzi wetu ulianzia kwenye earthing system. Tumepima earthing ya jengo, unaweza kuiona ni hii hapa. Kwa hiyo tukaanza kupima earthing ya jengo au ya paneli, tunaonyesha hapa. Kwa baada hapo tunapima earth ya jengo kutumia hii clamp meter. Tunacheki, tunaweka kwenye resistance. So tunaangalia hapa value ya earthing, unaweza kuona 6.1, 6.14, hiyo ndio earth resistance, unaweza mkaiona hapo. Lakini pia katika swala zima la earthing tumemaliza, tumechukua value ya earthing, tutafanya loop impedance, lakini pia kuna mambo ya visual inspection kwa ajili ya checklist. Tunafanya visual inspection, tutakagua kwanza connections za hapa ili kuweza kurecommend, lakini pia tunaweza kukagua hizi SPD. Unaweza kuona hii SPD. Hii SPD unaweza kuona phase ya katikati namba 2 na namba 3 imesha flash. Hii SPD yetu mpaka sasa imeshakufa. Maana yake katika hizi phase mbili hazina uwezo wa kusuppress ile voltage, maana zisha blow. Kwa hiyo SPD tutashauri hizi point mbili, line 3, line 2 na line 3 wa replace. Kwa hiyo tutaiandika kwenye comment yetu kwamba SPD yetu isha flash. Jengo jipya, lakini ukiangalia hii ndio kuto kuelewa unafunga SPD ya ukubwa size gani kulingana na load ya jengo, au unafunga ya peaking capacity kiasi gani. Sasa SPD ya 40 kA, 40 kA ni SPD ambayo load yake ni ndogo sana, lakini unaweza kuona muda na muda mchache SPD isha block. Hii ni kutokana na watu kuto kuangalia specification ya SPD wanaoiweka katika jengo na ile inayotakiwa kulingana load halisi ya jengo. Jengo ni kubwa, lina floor zaidi ya tatu. Sasa haiwezekani ukaweka SPD ndogo kama hii na kuna vitu vingi. Kwa hiyo pia tutapima loop impedance, tutaangalia connection zetu hapa kama ziko sawa, tutaangalia hizo distributor system, hizi sub tutaenda kuzipimia kule RCD zake, tripping current ya RCD, tutapima insulation resistance ya kila circuit moja moja ili kujiridhisha kwenye zile sub circuit. Kwa hiyo tunaweza tukaanza hapa, kwa kuwa tupo kwenye main ni kama tunaanza kupima loop impedance. Loop impedance tutaanza na ya high current. Kwa hiyo naanza na line 1, tunaanza na red. Baada hapo tuta test. Unaweza kuona loop impedance 6.71 line 1, na prospective fault current utaionea chini ambayo ni 34, tutapaswa tuganye kwa 1000 ambayo itakuwa 0.034. Kwa hiyo hiyo ni line 1, tunakuja line 2 tunapima ni 6.70 loop impedance. Tunakuja tunamalizia line 3. Line 3 ni 6.68. Sasa hii inatufundisha nini? Huwa mara nyingi tunasema kwamba earth fault loop impedance ni una conduct ground resistance kwa live circuit, kwamba earth fault loop impedance huwa inaendana sawa sawa na ground resistance. Tunapima ground resistance tunapata 6.14, loop impedance tunapata 6.6. Ina maana gani? Kwamba ile ground resistance value ya root kutoka kwenye jengo letu kwenda kwenye transformer, ground resistance ya direct earth electrode resistance ni 6.1, lakini tukiangalia path fault ya root ya resistance ile ya kuweza kuiruhusu fault iondoke ni 6.6. Kwa huwa zinaendana. Kwa mtu mwingine akija pima loop impedance anajua value ya jengo lako, S yako ina value gani. Kwa hii ni test muhimu sana kwa ajili ya kuangalia ile fault pathway. Hii ni Z, tunapima hapa ZE at the original. Tulipaswa tuifungue main ya S na kwa jengo linatumika tuweze kufungua. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi jingine, tutarekodi hapo, tutarekodi na breaker. Tutarekodi 320 ampere breaker current yake 300.